Kuongezeka kwa mtandao wa vituo vya kupimia hali ya hewa nchini Tanzania kunatarajiwa kuongeza kasi ya kukua kwa uchumi, ustawi wa jamii na kupambana na majanga kwa ukamilifu zaidi. Katika kuongezea chachu mpango huo, mkakati unaotajwa kuwepo hapa nchini ni kuandaa programu ya kuhakikisha vituo hivyo vinaimarika na kuona vigezo vinavyokubaliwa na Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti.
Watendaji wakuu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa na Idara ya Maafa kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu wamesema kuboreshwa kwa vituo hivyo kutasaidia pia taasisi kupata taarifa zilizo katika viwango vya kimataifa kwa ajili ya shughuli zao zilizokusudiwa. Wakizungumza jijini Arusha na wakuu wa taasisi zinazomiliki vituo vya hali ya hewa, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA Dr. Agnes Kijazi pamoja naye mkurugenzi wa idara ya maafa Ofisi ya Waziri Mkuu Brigedia Jenerali Mbazi Msuya wamesema taasisi hizo zina wajibu wa kuchangia taarifa zao katika database ili mamlaka iweze kuzitumia ipasavyo katika shughuli za uchumi kwa ustawi wa jamii.
Tunatarajia kwamba basi pengine tutakapokutana tena siku nyingine tutaonyesha kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa ina vituo vingi zaidi, na vituo hivi vitaweza kuchangia katika kuleta ufanisi wa utabiri hapa nchini na matumizi ya taarifa hizi za hali ya hewa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya nchi yetu.
Lakini sio hilo tu, yako maeneo ya ukame. Tutafikia hatua tutaweka mabango makubwa kwenye eneo lenye ukame likimtahadharisha kwamba usilime mahindi, lima mtama kwa ajili ya kuepuka njaa. Kwa hiyo itakuwa inamkumbusha, kwa sababu ni wachache wanaoangalia television, wanaosikiliza redio na wanaosoma magazeti.
Akizungumzia mahusiano kati ya idara ya maafa na TMA, Brigedia Jenerali Msuya amesema ofisi yake imepatia mamlaka hiyo vifaa vya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kusaidia kufanya utabiri wa hali ya hewa.
Ufike wakati sasa tuweke mabango ya kuainisha kwamba eneo hili ni eneo la hatari, na ufike wakati yule mwenye nyumba kwa mamlaka zilizoko za halmashauri na manispaa zimwandikie mtu mmoja mmoja barua kumwambia unaishi eneo hatarishi, chukua hatua.
Taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini inayoishia kipindi cha robo mwaka inaeleza kwamba maeneo yaliyopo kusini mwa nchi na ziwa Victoria yatapata mvua za juu ya wastani, wakati maeneo ya kati, ukanda wa pwani na nyanda za juu kaskazini mvua zinatarajiwa kuwa chini ya wastani. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.